Kitabu ni Mithali mlango wa 31 mstari wa 10 kuendelea. Tutasoma tu mstari ambao Mungu atakubali kama mbili tatu, na tuweze kufungia hapo. Wakati mwingi huwa mnahubiriwa injili ya kwenda mbinguni, na kusema kweli hakuna mtu anataka kwenda mbinguni saa hii, kwa sababu hakuna njia ya kwenda mbinguni isipokuwa kukufa. Yeah. Na mtu akikwambia kufa saa hii, mama mnakwira mbofe saa hii witokuya makweli. Kwa hivyo hakuna mtu ako ready kwenda mbinguni saa hii. Tuishi maisha ambayo inafaa, tuishi maisha ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu, ndiposa wakati ikifika ya kwenda mbinguni tuende direct bila kupingwa. Mtu wa Mungu sema amen. Mithali aliyepata asome, aliyepata anaweza soma. Asante mama, asante, asante.
Bwana asifiwe. Haleluya. Hii mstari ni yako Sophie. Mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kimo chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumee humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake.
Tatu imetosha mama yangu.
Bwana abariki andiko.
Amen. Aliyeandika kitabu hiki ni Suleimani mwana wa Daudi. Naomba utengeneze mic ndugu yangu.
Sure.
Aliyeandika maandiko haya ni Suleimani mwana wa Daudi. Na Suleimani alikuwa ni mfalme ambaye hakuna mfalme angejilinganisha na yeye. Nataka nikuambie kama kuna mwanaume alikuwa anajua wanawake, alikuwa anaitwa Suleimani, kwa sababu Biblia inasema Suleimani alikuwa na wake wengi sana, na juu ya wale wake ambao Suleimani alikuwa nao, alikuwa na wale wengine wa mfuko pia. Mnajua idadi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba Suleimani alikuwa na wanawake. Walikuwa wangapi ndugu yangu?
1,700.
Suleimani alikuwa na wanawake 700 ndugu yangu, 700 wives ambao Suleimani alikuwa na wao.
Amen.
Nashangaa na nguvu ambazo huyu mfalme alikuwa nazo, nashangaa na akili ambayo Suleimani alikuwa nayo, nashangaa na ujasiri ambao Suleimani alikuwa nao. Manake Biblia inasema alikuwa na wanawake 700 na hakutosheka na hao 700, akachukua wengine 300. Wao wanaitwa ni mpango wa kando, wanaita ni michepuko ambayo aliweka kando.
Hey,
Ukiangalia Biblia inasema ya kwamba alikuwa anatongoza mwanamke, anasahau ni mke wake, tena anamtongoza mara mbili.
michepuko. Paya.
Bibi yake anamwambia, si mimi ni mke wako. 700. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikize, utapata tu mahali naenda.
Tulia, tulia.
Bwana Yesu asifiwe. Ibada, sema amen. Walikuwa 700 na akaongeza wengine 300. Biblia inasema ya kwamba huyu mfalme alitafakari ndani ya maneno haya. Biblia inasema huyu mfalme alikaa chini, akaangalia ndani ya matendo yake, akaangalia ndani ya nyumba yake, akaangalia kwa mali aliyokuwa nayo, na yeye ndiye aliyeandika akasema, hakika mambo hii yote ni ubatili, haina maana.
Ni ubatili.
Hata wanawake 700 hawana maana, hata wale 300 wa mfuko hawakukuwa wa maana. Na akasema hii yote haina maana, yote ni ubatili.
Vanity. Yeah.
Umenipata sasa? Usirukie gari kwa mbele, utagongwa. Mtu wa Mungu sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Niko karibu kumaliza. Na ndiposa Suleimani akaandika maandiko Methali 31, mama amesoma mstari wa 10, inasema mke mwema ni nani atakayemuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani, moyo wake umtendea mumewe mambo mema na sio mabaya.
Sure.
Mtu wa Mungu sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada yangu Sophie, mke mwema ni nani atakayemuona?
Oh, Yesu.
Mke mwema nani atakayemuona? Tusijidanganye.
Kama ni wake Kristo amewaona, kama ni waume dada Sofia amewaona. Lakini mke mwema ni nani? Ni nani atakayeona huyu mke mwema? Nataka nikwambie dada yangu, maandiko yanasema ya kwamba mke mwema ni yule ambaye anatendea mume wake mambo mazuri, mambo mema, mambo masafi, mambo ya heshima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa utaheshimu ndugu huyu ndani ya nyumba, heshima hii inasambaa automatically nje. Hata watu wanamuheshimu, hata watu wanamuheshimu kwa sababu ndani ya nyumba anaheshimika.
Sure.
Bwana Yesu asifiwe. Kusema kweli, dada huyu ana roho safi sana.
Sure.
Kwa sababu huenda ndani ya nyumba ya Chris. Msifikirie Chris ni rafiki yangu hapa. Hata huko nje. Usiku na mchana tuko pamoja. Baada ya injili hii, baada ya kuchoka, kama sio kwangu ni kwake. Lazima tupatane, tukule chakula kwa pamoja. Nikimuuliza kwako kulikuwaje, mimi nakumwambia kwangu kulikuwa hivi.
Ngoja nakupigia. Ngoja.
Tunakunywa kinywaji pamoja. Niko kwa madhabahu. Mtu wa Mungu sema amen. Kwa hivyo dada yangu, mke mwema ni yule ambaye ataweka siri ndani ya nyumba. Mke mwema ni yule ambaye ataweka usafi ndani ya nyumba. Mke mwema ni yule ambaye atakuwa mkaribishaji. Biblia inasema kwa mstari ya pale chini, yeye huamka kabla hakujakucha, anatafuta pesa, anamnunulia mumewe shamba. Huyu ni mke mwema ambaye anaamuka kabla ya mume wake kuamka.
Hallelujah.
Wewe kama unaamkaga baada ya mume wako uko na shida sana. Naongea kwa mama. Mtu wa Mungu sema amen. Biblia inasema mnafaa muamke mapema kabla ya kujaisha usiku. Umtayarishie mzee chakula. Akiamka apate kimeiva.
Zito.
Akiamka apate kiko sawa. Do you know haya mambo madogo madogo ndio inafanya nyumba zinapomoka? Watu hawana amani ndani ya ndoa hizi kwa sababu ya mambo madogo madogo.
Sure.
Yale ambayo tuna assume, yale ambayo tunaona ya kwamba hayafai, hayo ndio mambo yanabomoa nyumba. Communication ndani ya nyumba, Biblia inasema ya kwamba mawasiliano, tusipokuwa na mawasiliano hata taifa mzima huanguka. Lakini mawasiliano na maongeo ikikuwa, amani hupatikana ndani ya nyumba. Nyumba ya mtu wa Mungu lazima iwe na mawasiliano, lazima iwe na mapenzi, lazima iwe na upendo. Na kanisa la Mwenyezi Mungu halitatukanwa. Mtu wa Mungu sema amen. Kama tuko pamoja sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua unakuta mwingine anataka aonyeshe mzee wake chakula na mguu.
Imagine.
Haya. Chakula iko wapi? Ndio hii hapa. Mungu alitupatia neema sisi wanaume bwana. Na kama unaona wivu kwa sababu ya neema ambazo tulipatia sisi wanaume, wewe kuwa mwanaume. Ambia Mungu amke, ukiamka kesho ulale, ukiamka kesho ukuwe nani? Mwanaume. Utapewa hizo neema. Kwa sababu wanaume tukishaoa tunakuanga viwete. Mtu akiishi peke yake unakuta ya kwamba alikuwa anajipikia, alikuwa anajifulia, lakini akishaoa tu mikono imekatika. Lazima afuliwe, lazima apewe. Hata maji ya kwenda kwa bafu lazima apelekewe. Si kwa makosa. Hizo ni neema ambazo Baba alitupatia, kwa sababu sisi wanaume tuliumbwa kwa udongo, lakini wanawake mliumbwa kwa kutoka kwetu. Nyinyi hamkuumbwa kwa udongo. Tunasema sasa huyu mtu amekuja kusema nini hapa? Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke aliumbwa kutokana na ubavu wa mwanaume, lakini mwanaume aliumbwa kwa udongo.
Sure.
Neema ambazo tulipewa zinatosha. Mawasiliano ndani ya nyumba. Dada yangu, I know you know how to communicate. Mawasiliano ndani ya nyumba yako ndio msingi. Usafi ndani ya nyumba ukuwe ndio msingi. Na hiyo ndio kitu nafukuzanga wanaume nje, usafi. Unakuta kwa nyumba, unapofika umetoka kazini, Unakutana na Pampers kwa mlango. Mtu ametoa mtoto Pampers akiweka kwa beshen. Anasahau, sijui ni kusahau, si kusahau, ni makusudi. Iko ndani ya kitanda. Unasikia kaharufu kametoka wapi? Hii harufu ni ya nini?
Magoso.
Ukianza kutafuta tafuta, kwa sababu kuna wanawake wanaume hawapendi uchafu, wakiangalia ni Pampers. Ukiuliza mbona hizi hazijatupwa, unaambia si nitatupa tu, kwani zinakula nini? Na kama unaweza enda kutupa, siende utupe. Wacheni niwaambie siri, kama kuna kitu kinasinyanga wanaume ni harufu mbaya. Na Mungu alitutengeneza na kitu kingine kwa hii mapua ya wanaume. Harufu hapa inakaanga miezi 6. Ukisikia kitu mbaya inanuka, inakaanga hapa miezi 6, haijawahi toka. Mtu wa Mungu aseme amen.
Amen.
Kwa hivyo akila chakula, naomba Mungu anisaidie, kuna watoto. Akila chakula asikie chakula ni kichafu.
Nakupata.
Asikie chakula ni kichafu.
Nakupata.
Hiyo harufu hukwama kwenye mapua ya mumeo. Ndugu yangu, from tomorrow hata kutaka hata kidogo, kwa sababu akikuona anaona ile harufu, akikuona anasikia ile harufu inanuka, manake imekwama kwenye mapua, haitokangi haraka. Nataka nikwambie, na si wanadamu peke yake, hata wanyama. Nikupe mfano,
Sure.
ng'ombe ikitaka, tutumie tu lugha ya kuruka, inafanyangaje?
Nanusa.
Inaenda inanusa, ikipata ni kitu safi inacheka. Inasema hii ni safi, hii ni safi. Mtu wa Mungu sema amen. Mtu wa Mungu sema amen. Ni kweli ama si kweli?
Hiyo ndio ukweli wa mambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Call a spade a spade. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ni ukweli ama sio ukweli?
Ni ukweli.
Kuna mambo ambayo wahubiri wakubwa wakubwa kama mzee hapa hawezi hubiri. Manake yeye anajipa heshima yake. Wacha sisi wahubiri wadogo wadogo tuhubiri maneno. Ndugu yangu, usafi ndio unafanya nyumba zinabomoka. Hata mnyama yeyote, awe mbuzi, awe punda, awe ng'ombe, akisikia harufu inampendeza anacheka, anasema hii iko sawa. Ingawaje kuna wengine nao wanakulanga na zile zimeoza. Mtu wa Mungu, sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mke mwema ni nani atakayemuona? Mke mwema ni nani atakayemuona? Kima chake chapita kima cha marijani.
Hallelujah.
Moyo wa mumewe hukaa ndani ya mikono yake.
Hallelujah.
Anapembeleza nyumba, anajenga nyumba, na si kwa makosa maandiko yaandikwe ya kwamba mwanamke aliye na akili hujenga nyumba yake na mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mwenye akili hujenga nyumba na mikono yake, na mwanamke mjinga pia huibomoa na mikono yake.
Bomoa na mikono yake. Sure.
Mtu wa Mungu aseme amen.
Amen.
Bwana, mtu wa Mungu aseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nimalize. Hayo ni mambo ya Sofi. Ngoja tugonge kidogo pande hii ya Greece.
Gonga.
Alafu tumalize. Bwana Yesu asifiwe. Mama, wewe ni msomaji mzuri. Methali 5:15. 5:15. Sikize tu mambo ya Suleimani anazungumza. Methali 5:15. Mstari mmoja tu, 15.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mithali 5:15
15.
Yes.
inasema hivi: unywe maji ya birika yako mwenyewe na maji yenye kububujika katika kisima chako.
Ehe. Aha. Yes. Hapo.
Hallelujah.
Hiyo ndio 15 Methali 5.
Hey.
Maandiko yamesema, mama amesoma kwa ujasiri, unywe maji ya birika lako mwenyewe na maji yenye kububujika katika kisima chako.
I like this. Yeah. Hey. Hey.
Maandiko mengine yanasema ya kwamba mkate uliwao kwa siri ni mtamu, lakini mwisho wake ni mauti. Mkate Wake ni wapi? Mauti. Ndugu yangu Chris, niko katika madhabahu ya Bright, kisima chako mwenyewe.
Unywe maji.
Bwana Yesu asifiwe. Chris, kuanzia leo utakunywa maji kwa kisima chako mwenyewe. Kama kuna maji mengine ilikuwa inaonjwa, kuanzia leo tumechukua kafuli kubwa, tumefunga hizo milango, tumebakisha kisima kimoja ambacho utakuwa unakunywa maji yake.
Katika jina la Yesu.
Haijalishi ni baridi utakunywa, haijalishi ni moto utakunywa, haijalishi ni asubuhi, haina masaa.
Right.
Wakati wa maji ikifika, bora kiu iko ndani ya moyo, bora kiu iko ndani ya moyo. Akiosha vyombo kunywa maji, akipanguza nyumba kunywa maji, akienda sijui wapi kunywa maji, akimwambia sijui twende sokoni, ngoja tukunywe maji.
Hey! Kunywa maji. Hey!
Kunywa maji ya kisima chako mwenyewe. Simameni tuombe.
Solofini, peana maji wakunywe.
Bwana Yesu asifiwe.
Usikwamilie maji.
Oh, sema amen.
Amen.
Mbele nina
Endelea, ninazidi
kutembea maombi yasikie, ewe Bwana unipandishe, Baba, ewe Bwana
Uninue,
kwa imani
Bwana nisimame, nipande milima yote, ewe Bwana unipandishe.
ewe Kweli mbele nina
Endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, ewe Bwana unipandishe, ewe Bwana uninue, kwa imani nisimame, nipande milima yote, ewe Bwana unipandishe.
Amini tunakwenda kuomba. Baba Baba kwa imani, Kweli nataka
Nipandishwe juu zaidi ya yale
Bwana anaenda kuwapandisha.